Vigelegele kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Hebu tuimbe wimbo huu wa mtu mmoja. Bwana. Bwana, katika miungu yote wewe mtukufu katika utakatifu, Hakuna jambo lingine la kukushinda. Wanyakyusa ubagile, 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 jambo lililo gumu la kukushinda. Sema unaweza, kina mama wako wapi? Upande huu wako Ongeza.
Pia Mungu nakushukuru. Nakushukuru kwa miezi 6 imepita sasa. Mungu mwako nahitaji. Mwezi wa 8 nahitaji neema. Kuna wengine Mungu anaenda kuongezea promotion kazini. Kuna wengine Mungu anaenda kuwapa mitaji mikubwa. Mwambie nakushukuru. Na wafanya biashara Mungu anaenda kuongezea neema ya wateja. Mwambie nakushukuru, nakushukuru Yesu. Roba sana. Shukuru Yesu. Sakatore. Shukuru Yesu. Wewe acha umaarufu wewe. Hapo kamtaji kako niongezee neema. Niongezee neema. Kuna wengine Mungu anawajaza roho. Kuna wengine Mungu anaondoa vifungo vya dhambi. Dhambi iliyokutesa, ile dhambi ya pornography, ile masturbation, anaondoa dhambi, endelee kunena kwa lugha. Kule kurudi nyuma tena manane. Hey, tunapiga magoti. My God, tunasujudu. Tunanyenyekea. Mtakatifu ni wewe. Mtakatifu ni wewe. Mtakatifu. Piga magoti. Piga magoti. Pigia Yesu magoti. Pigia. Tunduma, mpigia Yesu magoti. Tunduma, mpigia Yesu magoti. Pigia Yesu magoti. Janina malana. Shina. Na kama hujaokoka nyosha mkono ukiwa umepiga magoti hapo hapo nikuombe. Kabla sijaendelea na wimbo mwingine na kuwaita watumishi wengine. Kama hujaokoka nyosha mkono hapo hapo, hata kama uko kule nyuma. Mungu anataka okoe watu wengi usiku wa leo. Kama hujaokoka sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Dhambi katika jina la Yesu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo sana. Kama kuna ugonjwa unaponya, unaponya magonjwa ambayo unaponya magonjwa ambayo haufananishwi, hufananishwi tena, hufananishwi, fananishwi, haufananishwi, haufananishwi, fananishwi. We kama unaona, nataka nimwombee mtu mmoja hapa. Kama kuna mtu unasema unatamani kusonga mbele kihuduma, kimapenzi ya Mungu, lakini unajikuta unarudi nyuma mara nyingi, nyosha mkono wako. Mungu anaachilia neema ya kusonga mbele. Bwana, mpe mic mchungaji Ambwene, mpe mic Pastor Ambwene aombee watu. Kama ni wewe unatamani kusonga mbele, lakini kuna dhambi na kurudishaga nyuma, njoo nyosha mkono baba. Nyosha. Naona Mungu anaponya wewe. Kama kuna mama unaumwa vidonda vya tumbo pia nyosha mkono. Naona Mungu anafungua vidonda vya tumbo watu. Endelea. Karibu kaka.
Funika macho yako, alafu tutaenda kumwomba Bwana. Bwana Yesu, mikono hii iliyoinuliwa juu ni ishara ya watoto ambao wanazama, wanahitaji msaada. Iko sehemu yako mambo, ziko kesi Bwana zilizotuzamisha na kutufanya turudi nyuma. Tumefarakana na wewe e Bwana, lakini jioni hii ya leo Tunainua mikono yetu kwako, ishara ya kusalenda, kuhitaji msaada na neema yako Bwana. Ukaturehemu, ukatusamehe, ukatutakase kwa neno lako na kwa Roho Mtakatifu, katufanye upya tena, katurejeshe tena chochote tulichopoteza katika kuanguka kwetu, chochote kilichotupata kwa sababu ya kurudi nyuma kwetu, Bwana ukaturejeshe.
Ndiyo Bwana. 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 Haleluya.
Wewe ni Mungu uliyeahidi katika neno lako ya kwamba utairejesha miaka iliyoliwa, ile miaka yetu iliyoliwa, zile siku zetu zilizoliwa, ule muda wetu ulioliwa, ile hatima yetu iliyoliwa, zile ndoto zetu zilizoliwa, mambo yetu yaliyochelewa kwa sababu ya kurudi nyuma kwetu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo. Ndiyo Bwana. Jina la Yesu.
Bwana, leo ukaturejeshe tena, ukaturudishe tena, kama mtumishi wako Daudi alivyoomba akasema, Ee Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yetu, usitutenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usituondolee.
Ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo.
Katurudishie furaha ya shangwe, mifupa uliyoiponda ndani yetu ikapate kufurahi.
Ndiyo Bwana.
Nasi Bwana tukasimame tena kama watakatifu mbele zako, wasio na hatia tena, wasio na hukumu tena, wasiohukumiwa tena.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Maana neno lako liko dhahiri na limesema, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu.
Ndiyo Bwana.
Na sisi tumekuinulia mikono yetu Bwana, tukirejea kwa umoja wetu na kwa sauti moja, tukiomba utupokee tena, alafu tujaze Roho Mtakatifu atusaidie na kutuongoza na kuyafanya maisha yetu kuwa mapya tena.
Ndiyo Bwana. Haleluya. Haleluya. Ndiyo Bwana.
Tunakuhitaji Bwana katika nyakati za hatari, tunakuhitaji Bwana katika kipindi kigumu, ukatuponye, ukatuhurumie. Asante kwa sababu kwa kupigwa kwako sisi tumeponywa, na ndivyo neno lako linavyosema, wewe hakika uliyachukua masikitiko yetu, ulijitwisha huzuni zetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yako, na kwa kupigwa kwako tunakiri kwa vinywa vyetu ya kwamba tumeponywa, tumesamehewa, nasi tunapokea msamaha wako, tunapokea uzima, tunapokea furaha tena, tunapokea kufanywa upya tena, tunapokea mwanzo mpya.
Ndiyo Bwana. Ndiyo. Haleluya.
Na kwa jina la Yesu Kristo tunapoondoka mahali hapa, e Bwana, baada ya ibada hii, tunaomba upya wa utakatifu wako uwe pamoja nasi, ukitusaidia kila mmoja tusirudi nyuma tena. Ninawakabidhi watu wa mikononi mwako, walindwe na neno lako, walindwe na nguvu zako, walindwe na wivu wako. Simwache hata mmoja, siwepo hata mmoja wa kupotea, maana tumekuinulia mikono ili tusiaibike. Katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako na nawakabidhi wote mikononi mwako. Wote tuseme amen.
Nyosha mikono pale ulipo, kati tunamaliza na wimbo. Nipungue wewe uongeze, uongeze Yesu. Faraja ya Bwana mwanangu. Hey! Ipungue faraja ya Bwana mwanangu. Wewe